Yes, yaliyoshindikana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Haya ni maombi ya kuharibu na kusambaratisha vifungo vyote vya giza, nguvu zote za giza kupitia mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jina langu naitwa John Salim, tuzidi kuimarika. Karibu katika maombi haya muda huu na wakati huu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja tena mbele zako majira haya na wakati huu tena mchana huu wa leo, maana ni kwa neema yako pekee Bwana umewalinda wapendwa hawa tangu majira ya asubuhi hata kufikia majira haya mchana huu wa leo. Ni kwa neema yako pekee tunalitukuza jina lako Baba, ukaonekane juu ya familia ya kila mmoja kuanzia sasa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunasema asante pia kwa watoto, kwa familia nzima, kwa wakubwa, mabinti, vijana, kwa wazee. Bwana, asante kwa ulinzi wako. Tunaomba Bwana juu yako Bwana ukapate kuonekana kwa wasikia, ukasikia hitaji la kila mmoja kupitia mamlaka ya jina la Yesu. Wapo wenye mahitaji mbalimbali Bwana, ukapata kuwajibu kuanzia sasa kupitia jina la Yesu. Kila hitaji ukawajibu kuanzia sasa. Ukasikia hitaji la kijana yule ambaye anahitaji mahitaji yake ya kuoa, ya kuingia kwenye ndoa, Bwana ukamfanikishe kupitia mamlaka yako iliyokuu. Ukasikia hitaji la binti yule ambaye anahitaji kuolewa na ndani ya mwaka huu, Bwana ukasikie kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa maana upo na unaonekana katika maisha yetu, ukaonekane juu ya ndoa za wapendwa hawa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu tamka maneno yafuatayo, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, maana mimi mwenyewe siwezi, wewe watosha. Naikataa mizimu ya ukoo iliyokamata maisha yangu kuanzia leo, nami ninaomba ulinzi wako, nifunike kwa damu yako ya thamani Yesu, niwe kiumbe kipya, niishi ndani yako Yesu Kristo tangu sasa. Amen. Sasa nakwenda kuharibu vifungo vyote vya giza. Yuko mtu anapitia changamoto, yuko mtu amekamatwa na roho za majini. Ninakuona katika ulimwengu wa roho. Jini mahaba amekukamata, uliota ndoto usiku. Jini mahaba alikuvesha pete. Wewe ni binti ambao unahitaji ndoa lakini huipati ndoa. Kuna pete katika ulimwengu wa roho. Kila mmoja anyoshe, aguse, kila mmoja aguse kidole kile cha pete, hata kama huna pete. Jini mahaba alikamata hiyo, alikuvesha pete kwenye ndoto. Yoyote ambaye ana pete ya kijini kwenye ulimwengu wa roho, tunakwenda kuikata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaikata hiyo pete ya kijini kwenye ulimwengu wa roho, tunaikata kuanzia sasa. Tunaivua kwa damu ya Yesu, tunaivua kwa damu ya Yesu, tunaiharibu kwa damu ya Yesu. Pete ya kijini tunaivua hiyo pete, tunaisambaratisha. Jini mahaba uliyekamata binti huyo, uliyempeleka kwenye bahari ya saba, bahari ya saba chini kabisa kule, tunamrejesha tena, tunatengua kwa jina la Yesu kila roho za jini, mandoto ya jini mahaba, ndoa za kijini, tunazitengua saa hii. Toka, achia kidole hicho. Unakiona kidole kinatetemeshwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jini mahaba, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Achia ndoa, achia ndoa. Lazima ataolewa huyo binti kwa jina la Yesu. Ulimfunga asiolewe, ulifunga kijana yule asioe kwa jina la Yesu. Naita ndoa sasa, naita ndoa sasa, lazima zitawepo ndani ya mwaka huu kwa jina la Yesu. Ndoa hiyo kwa jina la Yesu. Ninaona wanandoa, ninawaona wanandoa, ninaona wanandoa, ninaona wanandoa, ndoa zao zimefarakana kwa sababu ya jini mahaba. Leo nazikata pete za kijini, nazikata, nazisambaratisha kwa jina la Yesu. Kila mizimu misuka iachie kwa jina la Yesu, iachie tangu saa hii kwa damu ya Yesu Kristo. Tunang'oa na kuharibu ngome za giza kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, na kung'oa na kung'oa na kuharibu na kusambaratisha. Haya, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka kwa jina la Yesu.
Ninamwona kijana anapitia changamoto. Kijana, kwa jina la Yesu narejesha ufahamu wako na kuondoa huko kwenye uasi, kwenye uovu. Toka, achia kwa jina la Yesu, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Namwona binti anapitia mateso, mawazo mchanganyiko. Kuanzia sasa narejesha ufahamu wako kwa jina la Yesu, narejesha kwa jina la Yesu kila uchawi waliokutupia leo na usambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa maana umekwishatenda. Ninatamka ushindi kwa kila mtu ambaye amepitia changamoto. Wewe ambaye huna kazi, ukapokee kazi kwa jina la Yesu Kristo. Ukapokee kazi kwa jina la Yesu. Wewe ni binti, unahitaji mume, na kutamkia mwaka huu unakwenda kumpata kwa jina la Yesu. Wewe ni kijana, utakwenda kumpata mke mwema kwa jina la Yesu. Wewe uliyekuwa katika ndoa, na kutamkia amani ikarejee katika ndoa yako. Wewe ambaye huoni faida kwenye biashara yako, hiyo biashara yako naifunika kwa damu ya Yesu na unakwenda kuona faida. Sema kwa jina la Yesu, nitakwenda kuona faida na ninafanikiwa kiuchumi. Wewe ambaye unapokea mishahara lakini huoni faida, lo, pepo chuma rete aachie hizo fedha zako na unakwenda kufanikiwa na kuinua kiuchumi, na familia yako pia inainuliwa kwa jina la Yesu. Yoyote anapitia magonjwa, ninatamka kwa jina la Yesu Kristo akapokea uzima na uponyaji katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki. Hebu karibisha wengine katika chaneli hii. Share kwa wingi kwenye magrupu, kwenye marafiki zako, ma Facebook. Maombi haya azidi kusikia mwenzio. Share kwa wingi na Mungu akubariki. Usisahau kutuma sadaka yako. Mungu akubariki sana.